Kwa huruma zako. Usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako na macho yako.
Tumekuabudu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Kumwabudu Mungu ni nafasi ya upendeleo. Bwana Yesu asante kwa kutupatia nafasi ya upendeleo, nafasi ya kukuabudu katika mwaka 2021. Umetusaidia, tumepatikana sisi chini ya hema, tumekuabudu jioni ya leo. Majira haya, majira ya kupunga jua, majira uliyomtembelea Adamu katika bustani ya Edeni. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakutukuza. Yesu tunakubariki, tunakuinua. Wewe ni wa milele na hata milele. Litukuzwe jina lako kwa utukufu wa jina lako mwenyewe, Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi, Mwokozi wa ulimwengu, kimbilio la wote. Tumekuabudu katika jina la Yesu. Amen. Kuondoka ondoka saa hizi ni dakika kadhaa, nimebakiwa na dakika kadhaa tuhubiri, turudi nyumbani na jua linawaka, au mnasemaje? Bwana Yesu uliyeziumba mbingu na nchi, katuweka watoto wako katika dunia hii. Yesu umetusaza mpaka nyakati hizi za mwisho. Tunakushukuru sana. Umethamini kizazi hiki, umeona kina faida kwako, hata ukakiacha salama. Bado tukingalipo katika dunia hii, ule mwisho hatujauona bado. Tunakusubiri Kristo. Wakati tunakusubiri, tupo katika madhabahu yako kuyatafakari maneno yako, kutafakari maagizo yako na makusudi na sheria na amri zako. E Mungu, tusaidie watoto wako tunapokuwepo katika madhabahu, tunapokuwa tukizungumza habari zako. Mungu, husika na uwe katikati yetu ili kutuonyesha ukweli na njia. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu amekuwa mwaminifu, hajatuacha kamwe. Yesu, ninakurudisha sifa na utukufu kwa kutukusanya jioni ya leo. Wabariki watu hawa ambao wameingia mahali hapa kwa utulivu na wako tayari kukusikiliza kwa neema yako. Asante Bwana, wabariki, walinde, watunze, wafanye kuwa watoto wako milele kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Naomba kwa sababu leo ni siku yetu ya ibada ya kusifu na kuabudu. Cha kwanza ningeomba tuanze kwanza na kichwa cha somo, au kwa maana kwa lengo lililotufanya kuwepo jioni ya leo ni kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Kusifu ni nini na kuabudu ni nini? Inawezekana unafahamu lakini kwa mapana fulani. Inawezekana ninafahamu kwa mapana fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushukuru uliyekuja katika ibada hii nzuri. Niwashukuru viongozi kwa mara nyingine sana, na washukuru viongozi. Kianza na baba mchungaji, namshukuru. Mwambieni ninamshukuru, sipomwambia heri. Simwambie kwani mnaogopa kusema. Mwambie Alex anakushukuru kwa kukaribisha katika madhabahu. Amen. Lakini mtumishi wa Mungu Mr. Christopher, Mungu akubariki sana. Bariki. Umenipokea vizuri, watumishi wa Mungu wamenizunguka vizuri, wananitembelea, napata faraja, nasikia raha.
Nahisi kuja kuishi Tunduma, lakini naona hapana, labda sielewi, nikija hapa. Haleluya. Mungu awabariki kutoka Betheli Pentecost kwa mchungaji Ezekiel Mwakaputu. Haleluya. Ninyi mmempokea mgeni wangu Mr. Elias, ndio mko naye pale. Mungu awabariki sana. Hawa ni ndugu zangu, nimekuwa nikitumika pamoja nao, Mr. Joshua na wengine wote mlioko hapo. Mungu awabariki sana. Nimesikia faraja kuwaona, ingawa wengine wamekimbia siwaoni. Mungu awabariki. Ambazo mmekuja kushiriki pamoja nasi kutoka makanisa mengine. Mungu awabariki sana. Sasa kusifu na kuabudu. Kusifu, tuanze na kitu kwanza, kusifu. Kusifu ni nini? Nitawapa vifungu baadaye vingi utasoma nyumbani. Kusifu. Kwa sababu kinyume cha kusifu, naomba niwe kama mwalimu kwa muda mfupi, hata kama nitahubiri baadaye kidogo. Kusifu, kinyume cha kusifu ni kutukana, si ndio? Au kuzomea. Sasa tuelewe. Kinyume cha kusifu ni kuzomea ama ukimsifia mtu alafu kinyume cha kumsifia mtu si ni kumsimanga, ni kumsema vibaya, ni kumtusi, si ndio? Kwa hiyo kusifu automatically ni kwamba unasifia kitu ambacho umekikubali. Sema umekikubali. Umekikubali. Hakuna jambo zuri sana, hakuna jambo zuri sana kama kuna siku Mahenge akasifiwa mahali ambapo hayupo. Ukiona mtu anakusifu mahali ambapo haupo, ujue mwanangu umekaa moyoni mwake. Na kueleza ukweli kwa dunia ya sasa, ukiona mtu anakunena vizuri, awe kwenye basi, awe mahali popote, anakusema vizuri, awe katikati ya familia yake, maana yake wewe umekubalika moyoni mwake. Sasa basi, kuna kumsifia Alex Mahenge unapokuwa ukimuona, lakini mkiachiana visogo tu namna hiyo, hauna zile sifa. Ndivyo na kwa Mungu ilivyo. Tukikutana hapa, Yesu alikwenda Kalvari, yeah, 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 yeah. Akiondoka mtu ana mambo mengine kabisa. Manake anasifia akimwona Mungu, akiona madhabahu ndo anasifu. Akisema hatuko na Mungu, ni mtu mwingine, ana mambo ya kwake. Are you hearing me? Are you getting me? Are you together? Sio kanichukulia poa kwamba Kiingereza sijui, najitahidi. Jitahidi kidogo. Haleluya.
Kwa hiyo hali kadhalika, isipokuwa lugha nzuri, lugha nzuri ya kumwambia Mungu sio kumsifu. No. Kumsifu, neno sifa linabeba sana
ubinadamu. Sema ubinadamu.
Kumsifia mtu. Lakini Mungu wetu lugha nzuri ni kusema tunamtukuza.
Sema kumtukuza.
Kutukuza. Tunalitukuza jina lako Yesu. Maana mwanadamu hawezi kumtukuza, unamtukuzaje? Unataka kufa. Mungu hakubaliani na mtu anayeweza kumtukuza. Ingawa kibibilia kumsifu Mungu imeandikwa na ndio iliyoandikwa, ila kumtukuza Mungu kuna nguvu zaidi ukitumia hiyo neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumsifia, kumsifu wewe Mungu ni mzuri. Sasa tunapomsifu Mungu, makanisa mengi hawamsifu Mungu.
Na kueleza ukweli. Kwa mfano, Martha, mimi nimeambiwa ni binti mzuri sana. Ni binti mzuri, una ngozi nzuri, una lugha nzuri, unajua kutembea vizuri. Unajua kuna mabinti wengine hawaelewi kwa sababu kutembea hawajui pia. Binti anatembea ovyo ovyo.
Utaolewaje wewe? Tembea vizuri binti. Yaani jifunze kutembea, angalia kwenye video wanatembeaje wenzako.
Utaelewa. Unavaa vizuri, wakikusuka wanakusuka vizuri, una hereni nzuri. Yaani nimeshapewa sifa zako, si ndio? Sasa natakiwa nije nizungumze zile sifa nilizozisikia kuhusu nani? Yeye. Uone makanisa yanapokosea kwenye kumtukuza.
Kumsifu nani? Mungu. Akifika hapa sasa, si baba ndio hizo sifa zako nataka nizungumze. Luka Kimasai. Luka Kimasai. Yaani unaona ujinga? Mnaanza kuelewa. Yaani mimi nataka nizungumze uzuri wako. Yaani wewe ni mzuri. Una lugha nzuri. Una tabia nzuri. Watu wanakukubali. Nasikia ukipika chakula kinakuwa kitamu. Sasa inatakiwa nikwambie maneno hayo, sio nifike lugha Kimasai. Lugha. Yaani naenda kumwambia Mungu aruke Kimasai. Mungu wa mbingu na nchi aruke Kimasai. Tuko sawa?
Lazima ujue unamsifu vipi huyo Jehova, huyo Mungu. Unamsifu vipi? Lazima uwe na lugha, na hiyo lugha imwelekee moja kwa moja yeye.
Tutashinda, tutashinda, jamani tutashinda, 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 tutashinda. Hapo tulikuwa tunamsifu Mungu. Kumsifu Mungu hakuhusiani na kushinda kwako, hakuhusiani na matatizo yako. Sipo kwambia nyinyi mnazijua. Alibeba msalaba kuelekea Kalvari, aliubeba, aliubeba. Sasa ukiangalia hii pambio inamsifu Mungu, inazungumzia msalaba mzito ule aliobeba. Kwa hiyo kama unasema Yesu ni bouncer, maana unazungumzia habari ya nguvu alizobebea msalaba, ina maana Yesu ni bouncer. Kwa taarifa yako, ule msalaba ilifika mahali ulimshinda, sema ulimshinda. Akashinikizwa Simeoni Mkirene, babake na kina Iskanda na huko, ndiye aliyemalizia kubeba ule msalaba. Mwanaume alikuwa ameshachakazwa vibaya kwa ajili yangu mimi na wewe. Hatamaniki hata kutazama, kachafuliwa mwili umetobolewa vibaya kwa mijeledi ya ndoano, anabeba hadi na damu imemvuja nyingi. Mtu yoyote akipata ajali damu ikatoka nyingi, nguvu zinamwishia automatically, akawa hawezi tena. Biblia inasema alianguka mara kadhaa na msalaba, siku anakwenda Gethsemane, anasema kidogo akaendelea mbele, akaanguka kifudifudi, akaomba.
Kama alivyoanguka Maana yake alikuwa ameshaanguka kabla ya.
Sizungumzii kuanguka na kuanguka wewe. Hamkai kupindishia kama Yesu alianguka, Yesu kaanguka. Mwanaume alipitia mazito. Biblia inasema wakamshinikiza bwana mmoja ametoka mashambani, alikuwa akipita zake, wakamwambia beba msalaba, malizia. Na wala hakuwepo kwenye tukio la kupigwa kule kwake, hakuwepo. Ametoka tu shambani anaenda zake, wakamkamata, akamalizia kubeba ule msalaba. Kuna marafiki unao, kuna siku anaweza kukubeba siku ya shida yako. Usiwatupe marafiki kama hao, usiwaache, wakumbatie. Wako marafiki ambao hutakiwi kuwakumbatia, wako marafiki unatakiwa kuwakumbatia. Rafiki anayekufaa wakati wa dhiki, wakati wa raha, mkumbatie, usimwache. Huyo ni hazina yako. Unapomwimbia Mungu, tafakari mara mbili, fikiria mara mbili. Ukiangalia hata nyimbo nyingi za waimbaji zote zinalenga mlengo huu mmoja. Na kweli za kweli, wanadamu ni wabaya sana, ni wabaya, wana midomo domo, wana midomo. Kwani wanadamu wote ni wabaya? Sijaiona mtu anazungumzia uzuri wa wanadamu, sijawahi kuona. Waimbaji hapo ni waimbaji wa injili ovyo kabisa. Naimba injili gani mbovu namna hiyo? Wewe ni rafiki yangu, nakumbuka nisingevuka hapo. Ulijitoa kwa moyo wote unisaidie, nakumbuka upendo wa rafiki yangu.
Mbona hatujaisikia nyimbo za hivyo? Mpaka niimbe nyimbo yake ndio mwanzo na nyinyi. Maana mnapenda kuiga mno. Sinazungumza na waimbaji. Nazungumza na waimbaji ndani ya kanisa. Ninawajua
Ni baba yetu kwenye idara hiyo. Unaweza kama ni yangu. Si mwimbaji mwenzangu?
Akitoa
Unasikia siku hizi nyimbo zinazopendwa sana ni za kutia moyo, za faraja. Utanunua gari, utaendesha vibaya. Mwaka huu utaendesha gari yako, usife moyo, usife moyo. Gari
Wazungu wamefanikiwa, Waafrika tumefeli. Wazungu wamefanikiwa, Waafrika tumefeli. Naongea kweli. You are Alpha and Omega.
Huo wimbo sio wa kuabudu, ni wa kumsifu. Wewe ni Alfa na Omega na kuabudu wewe sawa, lakini kuna maneno yamechanganyika na ya kumsifu. Hey, we worship you. Wewe ni Alfa, yani wewe ni wa kwanza tena ni wa mwisho, maana yake unatukuza. Alafu bado unasema ninakuabudu kwa sababu ya wewe ni wa kwanza tena ni. Kwa hiyo unachanganya maneno. Sasa wabongo, tukirudi kwenye message yetu ya asubuhi,
Hawajuagi kulengesha maneno kwa Mungu, yamshawishi Mungu kushuka. Na kitu kingine kinachotukosti sana,
mtumishi wa Mungu Kristo kwa miaka ya sasa iko hapa, atakueleza ukweli.
ni kizazi ambacho hakijashuhudiaga miujiza ya Mungu automatically wazi wazi.
Ndio maana hakiwezi hata kusifu vizuri, hakuwezi. Waongo kweli? Ulishai kuona hata siku moja jua tu limesimama kama kipindi cha Joshua? Yeye anasema jua lisimame, tunahitaji kushinda vita na jua linasimama kweli.
Bwana wa majeshi,
Wewe unafikiri mtu atakayesifu huyo atafanana wewe unayekaa nani huko migombani huko mianzini. Wewe unaona tu ni treni kaka limepita. Wenzako waliona jua linasimama mtumishi Joshua.
kwa maombi ya unafikiri wakisifu wanasifuja hao watu. Eliya alishuhudia manabii wa Baali wanapigwa mbele ya mkono wake na wanakufa kwa ushindi, na moto ulishuka. Unafikia aweza kumsifu Mungu kwa namna gani? Danieli anawekwa kwenye tundu la simba.
Unasikia tundu la simba shote. Unapoambiwa tundu la simba watu unaelewa. Bado tupige story leo.
Muwe mnaelewa tundu la simba maana yake ni maeneo ambayo ni special simba zinafugwa, na hizo simba hawajatoa meno wala hawajatoa kucha, hawajaving'oa, vyote vipo. Na Biblia inasema kwamba wale simba walikuwa wana njaa kali sana, sana.
Sema sana.
Sikiliza, Danieli akachukuliwa akawekwa ndani ya wale simba.
Alikufa, alitoka mzima. Ngoja nikuonyeshe utofauti.
Danieli kwa mazingira hayo, unadhani anaweza akamsifu Mungu kwa kiwango cha aina gani? Wakati huo mlokole wa leo, wewe unayetokea serikalini, wewe unayetokea upande wa Zambia huko, unayetokea sijui wapi paka, unayetokea sijui wapi Mwanga, Kichangani, wengine sio wanatokea Kivumbini, mimi sielewi. Umelala kwenye chumba, wakiingia mbu ni homa, malaria. Wenzako walilala kwenye simba na hapakuwazuru, wewe malaria inakuwa mbu.
Useme wewe ni mlokole. Tunakuwa watu maskini. Hatujaanza safari mtumishi. Tuanze upya. Yaani ukiziona mtu na unaziangalia. Alafu unaambia Bwana nikifumba na kufumbua nikute mbu wote ni marehemu. Hizo ndio imani tunazitaka. Unaanza kutesa watoto, choma midawa, moshi, nyumba nzima itunaua mbu.
Wewe una maombi, umeokoka, hujaokoka wewe. Tukileta simba, mbu tu anakunyanyasa.
Utagundua ndio maana hata nyimbo zetu zimefeli. Zimefeli. Sasa tunafanyaje ili nyimbo zetu zisifeli? Kanuni. Mwimbaji yoyote lazima awe msoma neno sana kuliko kitu kingine.
Awe msoma neno kupita kawaida.
Ukisoma neno ukatenga muda wako vya kutosha kulisoma neno, hata kama ni lisali moja kwa wiki, kwa siku moja. Lisaa hii inawezekana ni kuanzia saa 3 mpaka saa 4 unaingia kulala, umeshakula. Soma neno lisaa hili kila siku iendayo kwa Jehova, uwe na lisali moja na kusoma neno. Umesahau Biblia, fungua Biblia kwenye simu, soma lisali moja, kitabu kimoja kwenda kingine. Usirukeruke mara Mathayo umerudi Luka, umetoka Luka umeenda sijui Yohana, umetoka Yohana haieleweki, umeenda kusoma Yoeli. Anza Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo taratibu, utaelewa. Na kila unapokutana na pointi iandike. Utaweza kuimba nyimbo za kimbingu, vinginevyo utaweza kumwimbia Mungu kitu kilicho kizuri. Utaendelea kuiga. Mainga anaimba anasema kwamba watu wamechoka, wamechoka, wanahitaji kufarijiwa. Nani kawachosha? Fuatilia, utakuta ni matatizo ya dhambi zao wao wenyewe. Sasa kama umechoshwa na dhambi, mimi nakufariji vipi?
Biblia inasema ole wao wapotoao hukumu. Aliyetenda dhambi wanasema ni mwenye haki, na mwenye haki anasema ametenda. Ole wake mtu huyo. Ole wake. Kwa hiyo kumsifu Mungu kutakuja kuwa bora zaidi kama ni mtu ambaye utakuwa unasoma nini? Neno. Ili ukae vizuri kwenye ndoa, ukae vizuri kwenye ndoa yako, uenjoy maisha ya ndoa. Soma sana vitabu vya mahusiano vya ndoa. Soma sana vitabu. Angalia ndoa, angalia shuhuda za watu wameandika mle. Namna ya kuishi na mume, namna ya kumjibu mume, namna ya kumwandalia chakula mume. Unaandaa chakula mume, mumwekee na watoto wako hapo, unaenda kufeli kabisa. Mtoto ana makamasi anachota hapo hapo kwa sababu ni mtoto wake. Na hana shida. Kuna wababa wengine ni wastaarabu, sema wastaarabu. Ndio. Popote unapotaka kushinda kwenye eneo, kama ni mfanyabiashara, fuatilia kwa kanuni za wafanyabiashara, miiko yao, umeelewa Kiswahili? Tabia zao na kanuni zao, matumizi ya fedha, wakoje wafanyabiashara. Hapo nyuma tulisema sana Wakinga kwamba sisi tunajiongeza, sisi tunaenda kwa nani? Leo utajiri wetu wa kujiongeza. Wakati mwingine utajiri wa Wakinga ni ile nidhamu ya pesa, wala sio uchawi. Nakueleza ukweli. Kiumbe ana nidhamu ya pesa, asikwambie mtu. Mkinga unamdai shilingi 800, alafu yeye ana shilingi 10,000, hachange. Anakataa, sasa wewe eje mboroge eje. Yaani imekamilika, nianze kuchange mboroge eje wewe. Hachange 10,000 Mkinga. Yaani shilingi 800 yako ya kaangaika kwa 10,000. Subiri nitafute 800 yako nitakupatia hapa. Sio kuniambia ni change 10,000. Sasa mtu kama huyo lazima awe tajiri. Wewe una 100,000 unakula 80,000, unabaki na 20,000. Ndio unakumbuka unga hamna, unakumbuka madagaa hayapo ama hamna mbegu, sio. Unategemea utatoka mahali popote unahitaji kufanikiwa, fuata miiko ya hilo eneo ulilo nalo. Wewe ni mwimbaji, fuatilia waimbaji wakubwa, wanaimbaji waliofanikiwa, wanaimbaji. Uwe na ibada ndani mwako, uwe na TV cha kwanza. Lazima upigane katika maisha yako. Kama ni mwimbaji, mwimbaji akose redio, akose TV, akose flash. Na kueleza ukweli, huyo ni mwimbaji. Waimbaji wengine wameenda mbele zaidi, hawakosi hata muziki ndani, hata gita hawakosi. Hata kama hajui lakini analo. Kuna siku atatembelea mtu anayejua, atampigia, atashika, ataandika maneno ya wimbo, atarekodi kwenye simu, kesho anaenda studio. Mwimbaji wewe ni muuza midagaa wewe mwenyewe, muuza nyanya chungu wewe mwenyewe, unaimba wewe mwenyewe, huelewi. Eti kakitokea kaidia, jamani leo ni siku njema. Anapotea kabisa kabisa. Uongo kweli? Fuatilia waimbaji wa kidunia wenye akili, wenye akili. Kuna mwimbaji mmoja wa kidunia na zamani, nitamtolea mfano hapa kanisani. Anaitwa Lucky Dube. Yule tangu alipoanza alikuwa anaenda high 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 juu. Hajawahi kushuka kwenye uimbaji wake. Kwa nini? Alifanya ile kazi, alifanya ile issue ya kuimba kama kazi. Sema kama kazi. Kwake ilikuwa ni ajira. Waimbaji wa Injili tunafanya kama huduma. Lakini hakuna mahali Biblia imetutuma tukafanye huduma. Soma wewe, wapi nasema kafanyeni huduma? Kafanyeni huduma yangu ilipoandikwa nionyeshe. Enenda mkafanye huduma. Anasema kazi ya nani? Kazi ya Mungu, kazi ya nani? Maana yake ile ni kazi tumepewa na nani? Na kupitia hiyo kazi Biblia inasema kila mtu atakula anapofanyia. Aha, hamuelewi sasa. Mtaelewa. Mnahitaji maandiko mengi ndio mje mnielewe. Yeyote anayefanya hiyo kazi, yule mtumishi wa madhabahu anatakiwa ale vya madhabahu pale alipo. Msipomtunza mbinguni hamwendi. Lazima mumtunze, mchungaji mumtunze na watumishi wake mwatunze. Siku nyingine mnapeleka kadebe ka mchele, siku nyingine anakula kulingana na kazi ile anayoifanya ya Mungu, sio huduma ya Mungu. Kazi ya Mungu. Na tutadaiwa. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Pengine anazungumza anasema kwamba mtenda kazi astahili ujira wake. Afanyie madhabahuni atakula vyema madhabahuni. Usimzuie ng'ombe akulapo nafaka. Anasema je, unadhani anazungumzia habari za ng'ombe?
Zungumzia habari za ng'ombe, tunazungumzia mtu anapofanya kazi, msimnyime chakula. Eti nenda kaote moto kwa amani. Wewe unaumwa nini wewe? Kaote moto wewe kwa amani wewe. Watunzeni watumishi wa madhabahu. Kwa hiyo kama utafanya uimbaji kama kazi, lakini ukijua ni huduma itakusaidia. Ukijua ni huduma peke yake utafeli, na ukijua ni kazi peke yake utafeli. Maana kuna wakati utaenda mahali pengine unahitaji wewe ndio upeleke hela. Unakuta mchungaji kiatu kimeisha mpaka kiko kama wembe huko. Alafu unamwambia milioni bila milioni 2 sije kuimba. Wewe una wazimu. Kwa hiyo waimbaji, angalieni kanuni, fuateni waimbaji wenzenu wakubwa waliofanikiwa, wanaimbaje, maneno yao yakoje. Wakati mwingine pia waimbaji mjisaidie hata nyinyi wenyewe kujiongeza, kujua hata lugha. Kuna siku unaweza kujikuta huko katikati ya Amerika na hauelewi cha kufanya. Kwani rafiki zetu kina Joshua KKKT nani Dar es Salaam wameenda mara ngapi Ulaya, London? Wameenda mara kibao kwenda kuimba tu. Kwani nyinyi kina nani hata msiende? Mtaenda. Sasa unaenda pale kila kitu elekeze pale nzuri Equity mtembeage haraka haraka. Kila hapa amesema hapa amesema kwamba leo hii ibada yetu itakuwa na masaa mawili tu. Wewe kila kitu ni kuuliza, wakati mwingine unatakiwa ujue wewe mwenyewe. Nendeni kwenye tuition hizi, waambieni walimu wafundishe hata lugha, mwe mnajua hata Kiingereza. Kuna wakati mnahitaji muimbe hata nyimbo za Kiingereza, za Kiswahili zimewachosha watu. Na ukiimba nyimbo ya Kiingereza inakuwa na maana sana. Nikwambie tu kweli. Nyimbo ya Kiswahili ina maana, lakini kama hujajipanga inakuwa haina maana. Ukiimba neno la Kiingereza inakuwa lina mafuta. Ushasikia mtu mbea hapo anafanya umbea kwa Kiingereza? Jamani, yaani Mungu atusaidie jamani. Yaani dunia imeisha. Yaani jamani kwa mwenyewe. Yaani umemwona fulani, sema kwa Kiingereza. Utagundua Kiingereza kime advance. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nafundisha na kufundisha kweli? Sifa za mwimbaji wa sifa: mtu wa kusoma sana neno na kuketi tumeandika. Namba mbili, awe mtu wa kutafakari sana neno la Mungu. Usisome bila kutafakari, lazima utafakari sana neno la nani? La Mungu. Namba tatu, awe mwombaji mzuri. Without prayer hauwezi kuwa mtu bora bila kuwa na maombi. Kuna wakati dada unatakiwa ufunge na kuomba wewe peke yako bila kuwaambia watu. Maombi ya siku hizi tunakutangazia ni kwenye WhatsApp, sio maombi hayo. Sasa naenda kufunga siku nne. Siku nne nitafunga, na ikifika ya pili, siku ya kwanza imeenda, day 1, day 2, day 8, ndio maombi ya walokole siku hizi. Yaani nchi nzima inajua amefunga. Biblia inasema mfungapo msio kama wanafiki. Soma katika Isaya. Msiwe kama wanafiki kwenye kujiumbua sura zao. Amefunga basi amekauka. Unapita sasa umekauka mlokole. Samani kamera hii sura nimeiharibu afu inanichukua. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie sana. Mungu anirehemu, lakini nimeshaoa, sitapata matatizo. Haleluya. Ukifunga usio unatuletea taarifa, funga mwenyewe mtu asijue. Biblia inasema unapofunga paka mafuta yako mdomoni, nawa, oga vizuri. Relax, mtu akiona anajua umeshiba, kumbe huko mbele za Bwana mna uwepo. Mtu akikuangalia macho yako kama anamuona Kristo. Sio akiona unaona mapenzi. Mambo gani hayo? Mwambie kaka. Maana uko ndani ya uwepo wa Bwana. Sema amina. Ndivyo ilivyo. Mwimbaji wa sifa wa namna hiyo akitunza uwepo wa Mungu, akianza tu kuimba inadaka kanisa zima. Kanisa zima, utake usitake. Akianza tu kuimba kanisa zima. Fuatilia waimbaji wanapoanzaga wanakuwa wako so fire. Lakini siku zikiendelea vikishibashiba vitambi vianze kutoka, vinaanza kutumia uzoefu. Kuna nyimbo nikizivutaga mimi nikizisikiliza mpaka nasema Mungu, hao watu waliendaga wapi? Nakwambia ukweli. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba.
Baba yatimizwe. Hapo nimeimba ni mimi mtu wa Karogo, aimbe yeye. Duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni. Safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema tutasonga mbele. Anaimba mtu unasikia na kuhamisha kutoka eneo kwenda eneo lingine. Mimi nakwambia kuna watu walikuwa wanaimba nyimbo mpaka unasikia kabisa unahama. Sasa leo wameenda watu wanatumia akili kukaa chini ya Bwana, wameacha maombi, maombi. Wananenepa tu, hawakondi. Yaani ukitaka kuona watu wanakonda waingie kwenye fasting, fasting. Na kueleza ukweli, hata ndani ya kanisa ukitaka hata wale ambao wanatamani miili yao ipungue, akubali tu kwamba siku tatu hali, siku tatu anakunywa maji ya vuguvugu tu, ndio utajua. Hakuna kitu kinakondesha kama njaa watumishi. Elia alipoona uzinzi umezidi, yaani umezidi uasherati mpaka sio vizuri, akasema Jehova, niruhusu tu nitamke neno. Yehova akasema Bwana nakuruhusu, maana hali ni mbaya, nakuruhusu tamka neno. Kwa neno langu mvua isifanye isinye. Aliyetafsiri Biblia ni mbabe sana, isinye. Yuko vizuri, ndivyo ilivyoandikwa, wewe mnasoma. Hakuna kunya mvua. Kwa sababu ikikunya maembe yanatokea, mangwingwi, magiamu yatakuja, sijui mahindi yatakuja, kila kitu kitakuja, watu watashiba, wataendelea na uhuni. Hakuna kitu. Ukiwa na njaa mwanangu, unakuta kuhitaji wife. Huwezi, wanandoa si tunaelewaga. Elia alijua ile kwamba wanashiba, wasiposhiba hawa hawatakutana. Wakaanza kula mavi ya njiwa, njaa kali kinyama. Sasa mavi ya njiwa huwezi kutafuta wife na mavi ya njiwa tumboni, huwezi, utafariki. Utafariki. Wakawa wote watakatifu mji mzima. Yaani mpaka wapendezi mjini unasikia raha. Yaani hata kutembea hamna kibaka, yaani kuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga nguvu ya Mungu inakuwa kubwa mara tatu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa, namna ya kuwa mtu mzuri katika sifa ni kuzingatia kanuni hizi. Kanuni ya nne, awe mtakatifu. Sema mtakatifu. Kwa sababu Mungu wetu yeye ni mtakatifu. Anasema kusifu kwa wapasa wanyofu. Unyofu maana yake ni mtu mtakatifu. Amen. Ndio, sio huyu anakudai hela laki yake hujamlipa na wewe ni kiongozi wa sifa. Huo ni uendawazimu, ni uwizi. Unadaiwa laki, unasubiri watu wazame rohoni. Mtu huyo hatazama na anakudai kila siku, unamwambia kesho, kesho kutwa, si nini? Usininyanyase, usininyanyase. Na hela yako takuja mimi nikupe bado. Hapo nakuja kanisani. Oh, jamani, mtu anaangalia laki yake, haangalii unachoimba. Unipe laki yangu, mimi unasema jamani, wewe sikuelewi. Kwa hiyo kuna vizuizi vinavyomfanya mtu asiwe mtu bora. Sema amina. Mtu bora ni pamoja na maisha yake ya kila siku. Wakati mwingine kubali kuishiwa ili Mungu akujaze baraka. Usijaze madeni madeni kufidia ukiwa wako ama kutokuwa nacho kwako. Haya, pointi zingine. A, awe mpenda ibada, mwenye kutumia muda vizuri. Kiongozi wa sifa au mwimbaji wa sifa au mwimbaji wote lazima upende ibada. Waimbaji wote walioimba hapa na wameondoka bila sababu, au wote ni wezi na wanyang'anyi. Hawapendi ibada, ni waimbaji wetu. Mtumishi wa Mungu, nakueleza ukweli, mwimbaji asiyependa ibada huyo ni mwizi na ni mnyang'anyi. Nataka sasa watu wenye imani, hizi meza zitoke zote, hatutaomba huko tulikokaa. Wote tunakuja hapa front area madhabahu. Tunakuwa hapa wote. Sema amina. Tuna dakika chache sana za kuongea na baba yetu. Tunarudi zetu nyumbani, tukapike, tule vizuri, tupumzike vizuri kwa ajili ya kuamka kesho. Sema amina. Nataka wote wenye hasira, zile hasira za kiungu ndani yao. Yaani kuna vitu wanataka watamke na vinywa. Elia aliongea maneno machache tu, Mungu kwa neno lako mvua isinyeshe, na haikuja, ilitosha, na mvua haikunyesha. Si
Leo tunaomba tunaomba mpaka unaona kabisa koo limekauka. Mtumishi vipi? Tulikuwa na ibada, tumshukuru. Shida nini? Amejibu Mungu. Hata sijaelewa. Na mnapomuomba Mungu anasema mwendapo mbele za Mungu, aminini kwamba anasikia na amekwisha kujibu. Tuamini hivyo. Cha kwanza jenga imani. Matendo ndio kule kuomba. Imani tunasubiri kwamba tumepokea. Kwisha. Usihangaishe kichwa chako, kwa sababu hata upige kelele kiasi gani, mwisho wa siku utatetea vifungu vya wana wa Israeli jangwani. Haya maombi tutashambulia kwa pamoja, yapo ni ya watu wenye mahitaji, si ndio? Na haya maombi nataka nikuhakikishie kwamba Mungu atakushangaza. Haiwezekani uandike maombi kama haya na yaje madhabahuni na usijibiwe. Mimi nimesema utajibiwa. Kila aliyeandika atajibiwa kwa jina la Bwana. Na sio tu atajibiwa, umeishajibiwa. Imekuwa tatizo lolote limekuwa. Yaani kama ulikuwa ni mtoto, sijui pesa, ugonjwa, imeondoka kwa jina la Bwana. Imeondoka kwa jina la Yesu. Maombi yetu kama kanisa, tutakuwa na maombi manne. Ombi la kwanza, kuomba mipango ya kanisa 2020 iende sawa sawa. 2020, si ndio? 2020, 2021. 2021. Kuna mipango tuko nayo hapa kanisani kama kanisa, lazima ifanyeje? Sitaki aibu. Na ombi letu la pili, tutaenda kuombea uchaguzi wa kanisa letu ndani ya dayosisi yetu. Tusipofanya maombi, maana yake tutafanya kibinadamu. Tunataka Roho Mtakatifu na Mungu ahusike, tupate watu sahihi watakaojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amen. Amen. Tuje hapa mbele. Kimbia, kimbia watumishi, njooni hapa. Askari wanakaa kimapigano. Yaani hauji kwamba mimi nakuja kukuombea, tunakuja kuomba wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna wimbo wa taratibu huko lazima tuwekee. Wimbo mzuri wa taratibu, kama ni wa You Are Alpha na Omega, kama uko weka. Kama ni wa Angela Chibalonza ni usiku sana weka. Kama ni ule Haleluya Bwana, Haleluya Bwana, Haleluya Bwana, Haleluya, Haleluya Bwana, Haleluya, Haleluya. Haleluya Bwana, Haleluya Bwana. Oh, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Bwana. Mwambie Yesu unajibu, unajibu Yesu. Wewe ni Bwana Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Twende tuombe mipango ya kanisa ikatimie. Kila mmoja aombe. Kila mmoja aombe. Tunaombea mipango mwaka 2021. Mungu atende kitu ndani ya kanisa la Bwana. Mipango yote ikatimie. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Kila mmoja aombe. Usitegemee kuongozwa. Omba, omba, omba. Omba. Mungu anasubiri neno lako. Omba. Unapoombea mipango ya kanisa, ndivyo Mungu atafanya kwenye mipango yako.
Ombi hili ni kulingana na hali ya sasa duniani ilivyo. Hakuna asiyejua hali ya sasa.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.